Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanawapa raha mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Ifahamike Simba ni moja kati ya klabu kubwa ambayo inashiriki mashindano makubwa barani Afrika, ikiwa ni ligi kuu Tanzania bara, wanashiriki klabu bingwa barani Afrika. Vile vile Simba wanaenda kushiriki mashindano yale ya Azam Federation Cup, kombe la shirikisho la Azam hilo, na vile vile wanaenda kushiriki mashindano ya Mapinduzi Zanzibari. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa kipo katika masuala ya usajili na tayari kuna majina Mwalimu Steven Mabruki ameshaweza kuyakabidhi katika uongozi wa Simba Sports Club kuhakikisha kwamba wachezaji hao anawapata, na vile vile ameweza kukabidhi majina ya wachezaji ambao hatowahitaji katika dirisha dogo hili la usajili. Kwa maana hiyo Simba watawauza aidha kuwatoa kwa mkopo. Moja ya vitu ambavyo tutakusogeza mezani kuhusiana na wachezaji ambao watatemwa katika dirisha dogo la usajili katika kikosi cha Simba Sports Club. Moja kwa moja basi ukianza, mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kutemwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Gerson Fraga Vieira. Brazil huyu tuliona aliweza kupata majeraha, kwa upande wake aliweza kutemwa na tayari yupo kwa Brazil na nafasi yake imechukuliwa na kiungo Tadeo Lwanga kutokea Uganda. Mchezaji mwingine ni Kennedy Juma. Kennedy Juma ni mchezaji ambaye hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nakwambiwa mchezaji huyu huenda akaondoka katika dirisha dogo la usajili na tayari klabu ya Ihefu ya Mbeya wameweza kuomba sahihi ya mchezaji huyo kwa mkopo, yani wameweza kuiandikia uongozi wa Simba kumchukua Kennedy Juma kwa mkopo. Mchezaji mwingine ambaye atajiunga na Ihefu ni Ibrahim Ame. Ibrahim Ame ni mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza katika klabu ya soka Simba akitokea Coastal Union ya Tanga, lakini kwa upande mwingine beki huyu hapati nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watajiunga kwa mkopo katika klabu ya Ihefu ya jijini Mbeya. Mchezaji mwingine ni Beno Kakolanya. Uongozi wa Azam tayari umeshaongea na Simba kwa ajili ya kumsajili golikipa Beno Kakolanya na tayari mazungumzo yanakwenda fresh. Huenda tukamshuhudia Beno Kakolanya akivaa uzi wa Azam na kutoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ni Ibrahim Ajibu Migombe. Ifahamike hapo awali mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu, Mwalimu Steven Mabruki aliwezaga kumkata katika kikosi chake, lakini aliweza kurudishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa sasa tunaona mchezaji huyo hapati nafasi ya kudumu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na hajacheza mechi nyingi mpaka muda huu tunavyoongea. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatimka katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Charles Ilanfya, mmoja kati ya washambuliaji ambao walisajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya KMC, lakini tokea amejiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hajapata nafasi ya kucheza sana. Tunaona mashabiki wa Simba wanalaumu sana kwa nini Charles Ilanfya alisajiliwa kutokana na kiwango alichokionyesha kutoadhirisha mashabiki wa Simba. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tayari klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ya Morogoro na klabu ya Ihefu zote zinawainia sahihi ya mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili. Mwingine ni Francis Kachikata, mmoja kati ya wachezaji ambao wamepoteza namba ya kucheza katika timu ya taifa ya Kenya. Mkenya huyu tunaona kwa upande mwingine kwa sasa kuna taarifa zinasema kwamba Simba watamtoa kwa mkopo katika klabu yake ya zamani ya Gor Mahia. Kwa hiyo naye Kahata ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka katika dirisha dogo la usajili. Mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Miraji Athmani Sheva, mmoja kati ya wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Akiwa kijana anatamani kucheza soka na Simba watamtoa kwa mkopo katika klabu ya Ihefu. Ihefu tayari wameshaandika barua ya kutaka kumchukua mchezaji huyu Miraji Athmani Sheva, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza vizuri, lakini kwa upande mwingine hajapata nafasi ya kudumu ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo listi ya wachezaji ambao watatemwa katika dirisha dogo la usajili Simba Sports Club, kwa sababu mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji ameahidi kusajili wachezaji ambao watakuja kuleta competition kwa wachezaji ambao wamejihakikishia namba ya kudumu, kwa sababu tunaona katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuna wachezaji lazima wacheze, kwa hiyo inabidi wapate watu wa kuwapa changamoto, ambapo listi tumekuletea ni Kennedy Juma, Ibrahim Ajibu, Charles Ilanfya, Francis Kachikata, Miraji Osmani Sheva, Beno Kakolanya na Ibrahimu Ame. Hao ndio wachezaji ambao tutashuhudia katika dirisha dogo la usajili katika Simba Sports Club wakitolewa kwa mkopo katika klabu nyingine za hapa hapa Tanzania. Na kwa upande wa Ibrahim Ajibu, yeye ameomba kwenda kucheza soka nje akapambane kama walivyopambana wachezaji wenzake wakina Mbwana Samatta, wakina Simon Epigodi Msuva, wakina Elias Maguri. Kwa hiyo kwa upande wake naye atakaende kuona changamoto za nje. Kwa hiyo dirisha dogo la usajili panga ndiyo kama hivyo litapita katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa nasi sambamba.
Mamba, tuambie kwa upande wako, kutokana na listi ya wachezaji ambao watatemwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ni nani mwingine ambaye anastahili kutemwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Kwa sababu tumeshuhudia mchezaji kama Jonas Gerard Mkude almaarufu Nungunungu ni mmoja ya wachezaji ambao wameweza kukutwa na tuhuma za nidhamu mbovu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameweza kusimamishwa. Vile vile mchezaji mwingine ni Bernard Morrison, naye kwa upande wake amesimamishwa kutokana na kesi yake iliyokuwepo FIFA. Kwa hiyo huenda na mashabiki nao wanatamani kuona Mkude akitoka kwa mko, akiuzwa na Morrison naye pia akiuzwa. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ishu ya Mkude na Morrison kuuzwa katika dirisha dogo la usajili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.